Rais Uhuru Kenyatta ameikosoa idara ya mahakama kufuatia uamuzi wa koti kuharamisha ripoti ya maridhiano ya BBI. Akizungumza kaunti ya Kisumu wakati wa maadhimisho ya siku ya madaraka ya 58, Uhuru amesema mahakama ilipaswa kujiuliza manufaa kwa wananchi yatakayojiri kupitia ripoti ya BBI.
If BBI were to be stopped, who carries the burden?
Kama BBI inasimamishwa, nani anayebeba mzigo na unaenda kwenye mgongo wa nani?
On whose shoulders will ethnic authoritarianism rest?
Nani anayechukua jukumu la kupoteza asilimia 30 ya bajeti ya serikali kila mwaka kutokana na siasa mbaya ambazo BBI inataka kuzitatua?
And who will carry the burden of losing 30% of our national budget every 5 years due to the toxic politics that BBI sought to resolve?
Hata hivyo, kwa upande wake, naibu wa rais William Ruto kupitia kwa hotuba yake amewashauri wanasiasa na viongozi waongoze kwa sheria na wala sio utawala wa wanadamu. Aidha, katika sherehe za Madaraka Day, Rais Uhuru Kenyatta ameahidi kwamba ataisaidia Burundi katika kuondoa vikwazo vya kiuchumi vilivyowekewa na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Uhuru ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ameahidi kwamba Burundi itasaidiwa katika kuendeleza na kukuza uchumi wa taifa hilo.
Mheshimiwa Rais, ningependa kukushukuru kwa kazi njema ambaye wewe na serikali yako mnaendelea kufanya ya kuhakikisha ya kwamba tumerudisha amani kwa nchi ya Burundi na wananchi wa Burundi wameanza tena kuona maendeleo. Na nataka nikuhakikishie leo ya kwamba sisi na wenzetu wa Afrika Mashariki tutaungana pamoja nawe tuhakikishe ya kwamba hii economic sanctions ambayo imewekwa kwa nchi yako imeondolewa na ndio wananchi wa Burundi waweze kupata maendeleo ambayo wanastahili.
Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye alikuwa miongoni mwa wageni mashuhuri waliohudhuria sherehe za Madaraka Day mjini Kisumu. Marais hao wawili walitia saini mikataba kadhaa ya ushirikiano baina ya Kenya na Burundi, hii ikiwa ni mojawapo ya ajenda kuu ya ziara ya Rais Ndayishimiye humo nchini. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.